Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawashikilia watu wawili wanaodaiwa kula njama na baadaye kumuua mwanamke mmoja anayejulikana kwa jina la Barke Pesa Rashid mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa Ilala Utete jijini Dar es Salaam. Kisa madai ya kwamba mwanamke huyo aligharamiwa na mwanaume hadi kumpangishia nyumba lakini akawa na wanaume wengine. Tukio hilo limetokea Januari mosi 2022 Tabata Segerea kwenye nyumba kulala wageni itwayo Maridadi, ambako tarehe hiyo mtuhumiwa wa kwanza mwanaume aitwaye John Cena Bouncer mwenye umri wa miaka 34 mkazi wa Segerea Karabashi Pub alifanya mipango ya mapenzi na mwanamke aliyemuua baada ya kula njama na mtuhumiwa mwingine wa pili aliyekamatwa mwanaume anaitwa White mwenye umri wa miaka 33 mfanyabiashara ya lori la kuzolea taka mkazi wa Tabata Segerea.
Ambao wanadaiwa kuhusika na mauaji ya mwanamke mmoja ambayo yalitokea tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2022. Watuhumiwa hawa wawili wamekamatwa na sasa hivi wanashikiliwa kwa mahojiano ya kina kwa madai kwamba tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2022 mtuhumiwa aliyejulikana kwa jina la Kasim Saidi Abdalla maarufu kama Bouncer alimtongoza mwanamke aliyefahamika kwa jina la Barke Pesa Rashid Mdigo, mkazi wa Ilala, alikuwa anakaa Ilala mtaa wa Utete, na wakaenda naye mpaka kwenye nyumba ya kulala wageni maeneo ya Tabata, nyumba iliyofahamika kwa jina la Maridadi Guest House. Lakini baadaye majira ya saa 5 za mchana mwanamke huyu Barke Pesa Rashid alikutwa akiwa amepoteza maisha. Uchunguzi ulifanyika juu ya kifo kile na ikabainika mwanamke yule alikuwa ameuawa. Tangu tukio lile lilivyotokea, upelelezi uliendelea kufanyika na tarehe 23 mwezi huu wa kwanza mwaka 2022, kwa nyakati tofauti walikamatwa watuhumiwa wawili, akiwemo mtuhumiwa huyu wa kwanza Kasim Said Abdalla maarufu kama Josia Bouncer, lakini na mwenzake aliyejulikana kwa jina la Charles Gregory White. Na baada ya mahojiano ya kina, Josia au Bouncer alikiri kufanya mauaji yale ya kinyama, huku akidai alikodishwa na mwenzake wa pili Gregory kwa malipo ya pesa milioni 1,700,000, na kwamba tayari alikuwa ameshalipwa shilingi milioni 1,200,000 kwa nyakati tofauti kabla na baada ya mauaji, na kwamba alikuwa bado akimdai mtu alikula naye njama shilingi 500,000. Chanzo cha mauaji haya, kwa mujibu wa uchunguzi wa awali, inadaiwa mtuhumiwa Charles Gregory au White alikuwa ni rafiki wa karibu wa kimapenzi na marehemu, na yeye alikuwa anadai amemgharamia sana, ikiwa pamoja na kumpangishia nyumba, lakini pia alikuwa akidai kwamba marehemu Alikuwa na mapenzi na wanaume wengine. Uchunguzi wa kina juu ya tukio hili unaendelea, unakamilishwa, na watuhumiwa hawa watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo.